Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwanamuziki Godfrey Tumaini maarufu Dudu Baya anashikiliwa na jeshi la polisi katika kituo cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi wa Kinondoni Musa Taibu amesema msanii huyo anashikiliwa kwa mahojiano.
Mwanamuziki maarufu kwa jina la Dudu Baya. Huyu mwandishi anaitwa Godfrey Tumaini William kwa jina maarufu Dudu Baya au Konki. Huyu ni mwanamuziki wa hiki kizazi kipya. Jana kwenye mitandao ilisomeka kwamba kuna lugha ambazo anazitoa kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusu kifo cha ndugu Ruge, akizungumza mambo ambayo yanaonyesha kama kugusa hisia fulani. Kwa leo tulimtafuta Dudu Baya tukamkamata jana usiku, na baada ya kumkamata tumehojiana naye, lakini yale aliyoyazungumza nisingependa kuyasema hadharani, kwa sababu mbali na kwamba mengine yamo kwenye mitandao, lakini atakaye yaona kwenye mitandao yeye aendelee na mtandao, lakini sisi yale mahojiano ambayo tumeyaandika kwenye maelezo nisingependa kuyazungumza kwa sababu bado tunaendelea na uchunguzi. Tunaye kweli, na tukimaliza uchunguzi wetu tutajua anasimama kuvunja sheria ipi. Kama hakuna sheria itakayokuwa imevunjwa, basi ataachiwa huru. Kama amevunja sheria atachukuliwa hatua za kisheria.
Dudu Baya aliwahi kutamba na wimbo Mwanangu Huna Nidhamu alikamatwa jana Februari 27 mwaka 2019 baada ya kuamriwa na Baraza la Sanaa la Taifa kufanya hivyo. Waziri wa Habari na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe aliagiza jeshi la polisi na BASATA kumchukulia hatua mwanamuziki huyo kwa makosa ya kumkashifu aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba. Baada ya amri hiyo, BASATA ilimtaka mwanamuziki huyo kujisalimisha katika kituo cha polisi Oysterbay asubuhi ya leo, na mwanamuziki huyo anashtakiwa kwa makosa ya matumizi mabaya ya mtandao.